Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu.
Unaitwa nani na umetoka wapi dada?
Naitwa Judith, ni mtoto wa madhabahu hii.
Ndio. Karibu, karibu.
Napenda kumshukuru Mungu. Tangia tulipoanza kusali hapa, tumemwona Mungu sana kwenye familia yangu akitufungua. Kuna nyumba yangu ambayo tulikuwa tumeijenga kwa muda mrefu, uchumi ukaa haupo kabisa, lakini tangia tumeanza kusali hapa, Mungu amefungua milango. Ile nyumba imekaa kama miaka 10 haijaweza kupauliwa, lakini nachomshukuru Mungu kwamba imeweza kupauliwa. Kwa namshukuru sana Mungu.
Amen. Chapa makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Dada, unaamini kabisa kwamba kuna nguvu ya Mungu ambayo inafanya kazi mahali hapa?
Amina.
Na unaamini kabisa kwamba ni nguvu ya mahali hapa ndiyo imekufanya umeweza kufaulu kwa nyumba yako hiyo?
Na ninaamini.
Unaamini? Sasa kuna watu ambao wanakusikiliza wakati kama huu na kuna watu ambao wanakutazama kupitia TV pale. Unawaambia nini watu wale?
Mimi napenda kuwashauri kwamba waamini, mnapokuja mahali hapa yako majibu. Ni imani. Kuna watu wanapewa unabii na mama. Unapopewa unabii uamini kwamba hiki kitu ni cha kwangu, lakini wengine wanapopewa unabii wanapuuzia, wanakaa hawaushikilii, hawaombi, yani wakauatamia, wanauacha kama ulivyo.
Ndio.
Lakini mimi nilipopewa unabii kwamba utafanikiwa, mama alinipa pochi, akanipa, mwanangu, hii pochi nakupa ikajae pesa kabisa.
Ndio. Mama Nabii Oliver. Akakwambiaje?
Akanipa pochi, akaniambia hii pochi nakupa si kwa sababu hauna, ninakupa hii pochi nataka ijae pesa. Naamini Mungu imeanza kujaa na itajaa.
Amen. Shangilia kwa makofi makubwa maana amepokea unabii wake na umetendeka. Asante sana, Mungu akubariki. Karibu dada mwingine.
Asante bwana.
Karibu sana dada. Unaitwa nani na umetoka wapi?
Naitwa Upendo Bunju.
Upendo, umetokea mahali gani? Bunju. Karibu sana.
Asante. Na shukuru Nabii Oliver madhabahu kuifika ni Jumapili ya pili tangia nimeanza kufika hapa, hata siku za katikati nilimtafuta pia, nilionana naye, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Weka mic vizuri. Ndio.
Nilikuja hapa aliniombea mikono ya biashara. Nilipotoka hapa kuna rafiki nilimkuta ambaye ni mkabila mwenzangu.
Ndio.
Nilikuwa nimepungukiwa hela kwenye biashara yangu, nikawa nimewaza sasa nani nitakayemweleza ili tatizo aweze kunisaidia. Akili yangu moja kwa moja ikaja ikaniambia tafute mtu fulani. Nikafikiria nimwombe 200,000, lakini akili ikanijia ikaniambia hapana, mwambie akupe 250,000. Nikampigia simu. Nilipompigia nikamwambia naomba unisaidie 200,000 niongezee kwenye biashara yangu. Akaniambia nitakupa 200,000. Nikamwambia nashukuru. Akaniambia subiri, baada ya siku mbili tatu nitaituma. Alituma ile 200,000. Nimekaa ile tarehe 24 nilikuwa na mawasiliano naye. Akaniambia biashara unaofanya naiona sio, nahitaji uwe mfanyabiashara, ila naahidi kukupa 1,000,000.
Milioni 1.
Ndio.
Chapa makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu anapofungua baraka zinafunguka.
Na nisitaki uwe mfanyabiashara mdogo. Ninakumbuka hiyo kauli, nikakumbuka ya mama Nabii Oliver, nitakuwa mfanyabiashara.
Mama Nabii Oliver alikuambia nini? Alikutabiria kabisa na imetendeka.
Ndio. Ndio imetendeka, kwa sababu imetendeka pia yule aliyenisaidia naye amenitamkia hilo.
Amekutamkia hivyo hivyo.
Ninataka tuwe marafiki, marafiki wa kawaida.
Ndio.
Ni mwanaume.
Ni mwanaume.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo akatoka ananiambia nitakufungulia biashara. Na yeye akai anakaa mkoani. Akaniambia na baada nikikaa miezi mitatu nitakuja niangalie biashara pia inaendeleaje.
Ndio.
Nikamshukuru Mungu. Kwa hiyo miujiza mingine ambayo pia nimekutana naye nitaisema baada ya Mungu kutenda miujiza.
Sema tu. Baada.
Na naamini atatenda, na nitakuja tena kwenye madhabahu hii nitasema tena.
Amen. Kwa hiyo unafanya biashara sasa.
Namshukuru Mungu. Kwani ndio nafanya biashara, naendelea vizuri, namshukuru Mungu, wateja wapo, ila pia namshukuru Mungu pia.
Unaendelea vizuri.
Na vile vile kwenye madhabahu hii namuomba pamoja na maombi yangu mimi na Nabii Oliver naye aniombee yule mtu aendelee kutenda miujiza, shetani asije akaingia katikati yake akamfika.
Ndio. Imekuwa kwa jina la Yesu. Imekuwa kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Imekuwa.
Nashukuru.
Mungu akubariki sana, endelea kulinda na kutunza muujiza wako.
Asante.
Karibu sana. Karibu dada, unaitwa nani na umetoka wapi?
Naitwa Fina, ni mtoto wa madhabahu hii.
Karibu
Mimi ninachomshukuru Mungu kwamba amenitetea kwenye elimu yangu.
kwenye elimu.
Kipindi cha miezi hapa ya katikati niliumwa.
Katikati. Sogea kidogo pale. Aha.
Nilivyoumwa sikuenda hospitali.
Ndio.
Nilikuja nikafanyiwa tu huduma na mtumishi. Baada ya kufanyiwa huduma
Ukaombewa.
niliumwa kipindi cha mitihani.
Ndio.
Kwa hiyo sikuweza kufanya mitihani. Baada ya kushindwa kufanya mitihani, taratibu za chuo kwamba unapoumwa kwa kuwa hujafanya mitihani inabidi upeleke cheti cha daktari ili wathibitishe kwamba kweli ulikuwa unaumwa.
Ndio. Ndio.
Mimi sikwenda hospitali, niliombewa. Nikamuuliza yule mtumishi, yeye alianza kuniambia kuhusiana na swala la mamangu, akaniambia tu nenda, maana mamangu ni mtata. Akaniambia nenda kwa mamako ukamwambie, yani ukamwambie kilichotokea. Kwa sababu baada ya kuombewa nikamwambia kwamba naomba niende hospitali ili tu tupate kile cheti nikamthibitishie mamangu nilienda hospitali.
Ndio.
Lakini akaniambia nenda, akasema hivyo hivyo.
Kwa mama mzazi. Aha.
Mamangu ni mtu ambaye haamini masuala katika Kristo.
Ndio.
Ilinichukua ugumu kipindi niko njiani, nilikuwa nawaza nitunge mwenyewe uongo kichwani kwamba niende kumueleza mama aelewe. Lakini roho ikawa tu inanishuhudia na niambia kwamba nenda kaseme kama kilivyotendeka.
Na baada ya hapo
Ajabu ya hapo nilipofika pale ndani, yani nilipofika nyumbani, nilipoingia nilitegemea mamangu aanze kushout kwangu mimi, lakini nikakuta mama ametabasamu na kuanza kuniuliza yani kimetokea nini. Baada ya kumueleza kwamba ninaenda kwenye maombi, mamangu hakuwa na utata kabisa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo yani nilijikuta namshangaa Mungu.
Shangilia Yesu kwa makofi makubwa sana. Yeah.
Nilijikuta namshangaa Mungu, nikaa najiuliza, yani mamangu huyu ni mamangu huyu au ehe.
Huamini macho yako kabisa.
Sasa likaja kwenye swala la shule, nikaanza kumwambia dadangu, basi kutokana na mamangu kwa kuwa amekubali swala la shule hawezi kukubali, naomba tutafute tuende tukafoji cheti ili nipate cheti cha kwenda kuonyesha kule. Kweli tukahangaika mimi na dadangu tukakipata. Nakumbuka siku hiyo usiku nilikaa katika kusali, nikasema sasa kesho ndo naenda kushughulikia masuala yangu ya mitihani.
Ndio.
Nikakuta roho inaniambia kwamba waniabudu mimi wataniabudu katika roho na kweli.
Roho na kweli. Aha.
Sasa kweli yako wewe unataka yani kwa kutumia yako cheti unahisi kwamba hiyo ni kweli, kwamba wewe utaniabudu mimi au unaabudu ile elimu.
Uipindishe.
Unaona, yani nikaanza kufarakanisha na nafsi yangu. Nikasikia neno linaniambia, lipi neno kubwa? Kunikosa mimi kupata elimu au kukosa elimu kunipata mimi?
Aha.
Kwa hiyo uamuzi ni wako. Yani ile wiki nzima sikufanikiwa kwenda kushughulikia yale mambo, nikawa napingana na nafsi yangu.
Na nafsi yako.
Kuna roho nyingine ikawa inanionyesha yani baada ya kusema kwamba kwenda kusema ukweli madhara yatakayotokea, lakini kuna roho nyingine ikawa inaniambia kwamba inabidi usimame katika
Na baadaye ulipofika sasa chuo.
Yesu ni wa ajabu kwa kweli. Sikutumia cheti.
Aha.
Nikawa na kabla sijaingia ofisini namwambia, lilikuja lile neno la Ayubu kwamba anasema sikiliza yeye Ayubu, nyamaza mimi nitasema.
Ndio.
Ile sauti ikawa imenipa ujasiri. Nikasema Yesu, unaenda kusema wewe, sisemi mimi. Yaani nimemuona Mungu kwa namna tofauti, kwamba nilikuwa nikiingia naelezea kwamba kwa nini kufanya mtihani, nawaambia kwamba niliumwa hivi na nikaja nikafanyiwa huduma.
Nikaombewa.
Watu niliokuwa nawaambia naenda kusimama bila cheti walikuwa wananipinga kabisa, wananiambia Fina utakosa chuo, lakini nikasema mimi nitaenda hivyo hivyo.
Hawaamini. Hawaamini. Aha.
Yaani huyu Yesu ni wa ajabu. Nilikuwa nikienda, yani nikitamka tu lile neno, hamna ukinzani wowote unaotokea.
Linakubalika moja kwa moja. Chapa makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Huyu ndiye Yesu wa madhabahu hii ya Repohim.
Hamna jambo lolote linalotokea. Na zaidi zaidi wengine wakawa wanashuhudia kwamba yani wananishauri kwamba simama na huyu Yesu, unaona.
Ndiyo.
Na historia za hao walimu nilizozipata, yani huwa ni watu wasiosikiliza. Mwingine nilikuwa Ijumaa hii ndo nilienda kumalizia kuhusiana na hayo maswala. Nilipofika alikuwa yani ni mkali zaidi, mkali. Akaniambia wewe tayari usha disco, sio nini, akawa anaongea. Nikajikuta moyoni nikawa najawa na roho, yani nikawa nasema tu Yesu simama mwenyewe, Yesu simama mwenyewe. Yule baba alinywea, akaniambia kaa chini, ehe, yani alipoa kabisa. Baadaye mpaka akawa anajiuliza anasema sijui umenifanyia nini wewe mtoto.
Amen.
Yani najikuta nimepoa ghafla. Yani nikajikuta
Chapa makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mbele ya Yesu lazima unywee tu.
ninachomshukuru Mungu ni kwamba yani Kwa mawazo yangu mimi nilikuwa ninafikiria kwamba tayari nishakosa elimu yangu, lakini yani mambo yale yote yaliyokuwa yani yanaonekana ni magumu ameyasahihisha mwenyewe na ameyashughulikia mwenyewe.
Na mambo yamekwenda vizuri.
Hilo jambo ninamshukuru Mungu.
Kuna binti wadogo wadogo kama wewe wanaokutazama pale kwenye TV, lakini kuna mtu anakusikiliza kwenye redio, unamwambiaje kuhusiana na swala hilo?
Mimi ninachopenda kuwaambia ni kwamba endapo umeamua kusimama na Kristo, simama.
Ndio.
Usiangalie mazingira, kwa sababu mazingira huwa yanaongea sana. Mazingira yanakatisha tamaa.
Ndio.
Mazingira ndio njia ambayo ibilisi anaitumia ili kuturudisha nyuma sisi wa.
Yes.
Lakini endapo utasimama na Kristo, usitazame kokote, kwa sababu anasema tukimtazama yeye.
Yeah.
Kwa hiyo yani umempokea, amini kwamba yeye aliyofanyika ndani yako ndo anashughulika na yote. Hakika katika hilo atashinda yote.
Amen. Amen. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu zaidi. Barikiwe sana dada. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena. Karibu dada, unaitwa nani na umetoka wapi?
Naitwa Christina, ni mtoto wa mahali hapa
Mahali hapa umetokea mahali. Umetokea wapi?
Kawe.
Kawe. Karibu dada.
Namshukuru Mungu kwa hiki kidogo alichonitendea, naamini na mengine zaidi yanakuja.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu, ilikuwa ni mwezi wa kwanza mama alinitabiria hapa akaniambia unakwenda kupata kazi.
Alikwambia unaenda kupata kazi.
Ndio.
Aha.
Aliponitabiria nikawa nimetuma maombi sehemu mbalimbali, lakini maombi kila akija nilikuwa napata mbali. Labda Tanga wapi, hasa ikawa nakuwa mbali na familia, inakuwa ni kama kizuizi.
Ndio. Ndio.
Lakini namshukuru Mungu, mama kuna siku tena nimekaa pale akaniambia njoo, unakwenda kupata kazi hapa hapa.
Mama Nabii Olivia akakuita kwa mara ya pili. Anakuambia utapata kazi hapa hapa. Aha.
Kwa akili za kibinadamu, kwa kozi nilizosomea ni maendeleo ya huko vijijini, sio hapa mjini.
Aha.
Lakini mama aliponiambia pale nikasema kweli itawezekana hii, lakini kwa imani nikasema itawezekana.
Hapa mjini. Aha.
Ilipita kama ilikuwa ni mwezi wa 4, maombi nikatuma, tulikuwa watu 3000 na mimi nikapata namba 46.
Watu 3000. Chapa makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Katika watu 3000 na wewe ukaingia ndani.
Nikawa ndani namba 46 hapo Ilala hapo.
Aha, ilikuwaje sasa? Ilala.
Lakini kwa interview ya halisi ni siku ya kesho, ndio maana nimekuja mbele mama niombee, na mimi nitapita na lazima niwe mtendaji.
Umeshapita, umeshapita, umeshapita. Weka makofi makubwa.
Inua mikono yako juu. Na wewe ambaye unahitaji kazi, huyu Mungu anatoa kazi, nyosha mkono kwa huyu dada. Kuna wengine mko hapa unataka kazi yako wewe mwenyewe binafsi, yani hutaki kuajiriwa. Mungu wetu anatoa kazi. Nimemwona akiniajiri. Haleluya! Haleluya! Anatoaga kazi. Ameniajiri na mimi. Na najua na wewe anaenda kukupa kazi iliyokusudiwa, biashara iliyokusudiwa, huduma iliyokusudiwa, watu waliokusudiwa katika jina la Yesu.